Mashabiki wa muziki wanasema kwamba Harmonize Konde Boy Mjeshi ameweza kudrop kimuziki kwa sababu ukiangalia performance yake ya hapo nyuma imekuwa ni mzuri sana, lakini this time ni kwamba kuna vitu vinaonyesha kabisa kwamba Harmonize hayuko vizuri kwenye swala zima la mitandao ya kijamii, lakini pia hata ustaa wake sasa hivi hauna mshiko kama vile zamani. Hizi ni comment za wadau huko Instagram na mimi nikaamua kuzichukua nikazileta hapa ili tuweze kujadili kupata jibu sahihi, kwa sababu hizi comment zimekuwa nyingi, lakini pia kama kweli Harmonize ana drop wapi ambapo anafeli, kwa sababu naamini kabisa kwamba moja msanii ambaye ana mafunzo mazuri of course kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu alikuwa kwenye rebo yake, na ukizungumzia rebo kubwa kwa hapa Tanzania na East Africa, basi WCB lazima uhitaje. So naweza kusema kwamba yule ni mtoto ambaye ametoka kwenye familia ambayo inaweza kupromoti na inajua biashara ya muziki jinsi ambavyo inaenda, na tunategemea kuona vitu vingi kwa Harmonize kwa sababu ana vingi ambavyo ameviona, amejifunza pale WCB, lakini pia ukaribu wake yeye na Diamond Platnumz ambaye ni muda mrefu sana yuko kwenye muziki wa Bongo Flava, ana miaka mingi, lakini pia tunaweza kusema kwamba ndo legend wa huu muziki wa Bongo Flava, tunaweza kumpa uking wa huu muziki wa Bongo Flava kwa sababu miaka kadhaa ambayo ameweza kuonyesha vipaji vingi kuvitoa, lakini pia yeye pia ameendelea kufanya vizuri sana. Sasa kwenye hii mada ya watu ambao wanaijadili huko Instagram kwamba Harmonize ana drop kimuziki, pointi yao ya msingi wanasema kwamba ingekuwa yuko vizuri asingemuimba kwanza Diamond Platnumz. Na rudi kwenye nyimbo yake ya Ushamba, tumeona tena amemrudia Diamond Platnumz kumtaja waziwazi, lakini pia hata kwenye video tumeona jinsi ambavyo ameweza kumtumia Diamond Feki, yani yule jamaa ambaye anafanana na Diamond Platnumz, kuonyesha uhalisia kwamba kile ambacho amekiimba kwamba haling'ati hilo Simba zee, acha niligaragaze. So ni kwamba kuna vitu fulani hivi ambavyo aliweza kuimba inaonyesha kabisa kwamba ni dongo kupelekea kwa Diamond Platnumz. Sasa mashabiki wamesema kwamba hii ni jambo ambalo Harmonize sasa hivi analifanya ili kujirudisha tena kwenye trend, kwamba sasa hivi Harmonize amepotea kwenye trend, watu hawamzungumzii sana, kwa hiyo ameamua kabisa kumtaja Diamond Platnumz kwa waziwazi ili aweze kutembelea upepo wake, ili watu waendelee kumzungumzia na aweze kuwa kama zamani ambavyo alikuwa. Nafahamu kabisa kwamba Harmonize alikuwa akizungumziwa sana kipindi fulani hivi, kama unakumbuka, alikuwa ni mmoja msanii ambaye alikuwa ameiteka sana ramani ya mitandao ya kijamii kiujumla, kwamba watu na mashabiki walikuwa wanamposti sana Harmonize na picha mbalimbali zilikuwa zina trend, yani akiposti kitu dakika kadhaa tu basi mitandao yote tayari kimesambaa kile kitu ambacho ameweza kukiposti. This time ni kwamba kuna upepo fulani haupo kwa upande wa Harmonize, na mashabiki wametafsiri kwamba hii ni njia ya kwamba Harmonize ame drop kimuziki. Sasa pia kingine ambacho wanazungumzia ni kwamba baada ya kutoa nyimbo yake ya Ushamba, nafahamu kabisa kwamba Harmonize amekuwa na vibe na hii nyimbo ya Ushamba watu walitegemea kuona vitu vingi, sababu ni nyimbo ambayo ina haina tofauti ya muziki, lakini pia kwenye swala la viewers huko YouTube bado linakuwa liko chini, yani hadi sasa hivi nyimbo hiyo ina masaa 15 lakini ina viewers 300,000, na watu wanasema kwamba zamani Harmonize zaidi ya haya masaa 15 angekuwa na viewers zaidi ya 600,000 700,000, lakini this time ni kwamba ana drop chini, anaendelea kushuka, maana yake kwamba masaa 15 ana viewers 300,000. Ni jambo ambalo watu wengi wameweza kuzungumzia, lakini hadi sasa hivi pia hiyo nyimbo ya Ushamba video yake iko trend namba 17. Sasa hii pia imewapa wasiwasi mashabiki kusema kwamba anaendelea ku drop sana, kwamba ile status yake ambayo alikuwa nayo inazidi kushuka, kwa sababu kama zamani tungeona hii video hadi sasa hivi ingekuwa trendi namba 1 ama namba 2 ama namba 3, lakini bado haiko hata kwenye 10 bora. Hii inamaanisha kwamba bado Harmonize watu wanamkataa, lakini wengine wanasema kwamba labda hii nyimbo inashuka hivi kwa sababu ya kumtaja Diamond Platnumz, kwa sababu anatembelea nyota yake, angetembelea nyota yake mwenyewe Harmonize ingefika mbali. Kwa hiyo kuna maneno mengi ambayo pia watu wanajadili kutengeneza story ili kujua nini shida ambayo Harmonize anaipitia sasa hivi, lakini wengine wanasema kwamba labda kwa sababu ya mitandao sasa hivi iko busy sana, kwamba watu wengi hawatumii, kwa sababu pale katikati tunafahamu kabisa kwamba kulikuwa mitandao haiko sawa. So watu wengi wanajaribu kutafuta sababu ili kujua Nini chanzo cha Harmonize aweze ku drop namna hii? Kwa sababu hii video ya Ushamba, kama umefanikiwa kuiangalia, ni video moja ambayo ni mzuri sana kwa upande wa Harmonize. Muda mrefu sana hajatoa video kali ama video ambayo yenye ubora zaidi na vitu vingi, yanazungumzia kwamba gharama, lakini pia namna ambavyo wameweza kuiandaa. Ukiangalia mavazi ambayo amevaa Harmonize pamoja na madansa wake, ni video fulani hivi ambayo ni mzuri sana, na watu wengi walikuwa wanazungumzia hilo baada ya audio ile kutoka, wakasema kwamba hii video mbona kama itakuwa ni video kali sana, kwa sababu idea ni nyingi sana kwenye hii nyimbo. Yaani ukisikiliza nyimbo ya Ushamba unaweza kupata idea nyingi za kufanya video, kwamba unaweza kutengeneza ya madansa tu wacheze, lakini pia unaweza kutengeneza video ya labda story kwa kile ambacho anakiimba, lakini baadaye unaweza kusema tu kutengeneza story tu ya kawaida tu. So ni kwamba moja ya nyimbo ambayo kila mtu alikuwa akizungumzia kwamba tutegemea tuone kitu kizuri kutoka kwa Harmonize, lakini Harmonize ameweza kufanya kile ambacho mashabiki waliwishi kitokee, na this time ni kwamba kila mtu amependezwa na hiyo video, lakini maswali bado yanakuwa mengi kwamba mbona viewers ni wachache sana kwa upande wa Harmonize. Ukiangalia kwenye mtandao wake wa YouTube ana wafuasi zaidi ya milioni 2, so ni watu wengi sana, lakini kwenye viewers bado anakuwa mzito kwamba hapati viewers wengi sana. So kwa upande wako niachie comment uniambie kwamba hawa mashabiki ambao wamejaribu kujadili hili swala kwamba kwa nini Harmonize hapati viewers wengi, nini shida ambayo anaipitia this time, kwamba nini ambacho kiko behind yake. So kwa upande wako pia utaniambia kwamba unahisi kwamba changamoto gani ambayo Harmonize inamkwamisha ambayo inamfanya aweze kudrop namna hii, kwamba viewers apati, kwa nini ambavyo wewe unahisi. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrendi. Kwa upande wako niachie comment, lakini pia itapendeza pia ukigusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, itakuwa poa sana.